Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Moja kati ya stori kubwa sana ambayo ina trend sana kunako mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Paula pamoja na Vanny Boy, kwamba kwa sasa Paula ni mjamzito na mimba ambayo anayo ni ya nguli huyu Bongo Flava, si mwingine bali ni Rayvanny, kwamba kwa sasa Paula ana mimba ya Rayvanny, kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana kunako mitandao ya kijamii, lakini pia mama yake kuweza kuumia sana kwa sababu hakutegemea mtoto wake kuweza kuipata mimba hiyo ikiwa ni mapema sana kabla ya kumaliza masomo. Tunafahamu kwamba Paula alizungumza kwamba anarudi shule, anaendelea na shule, lakini pia Vanny Boy naye aliweza kuzungumza na kusema kwamba anampeleka shule mpenzi wake, na pia kuna baadhi ya klipu mbalimbali ambazo zilizidi kutrend kunako mitandao ya kijamii zikimuonyesha Paula kwamba anasomea mambo ya unesi na vitu kama hizo. Ni kitu ambacho kilitrend sana kunako mitandao ya kijamii, lakini pia baadaye ikaonekana kwamba mbona haonekani akiwa anasoma, badala yake muda mrefu anautumia akiwa na Rayvanny, Vanny Boy na vitu kama hizo. Lakini pia kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba kwa mwaka uliopita, mwaka 2020, Paula alikuwa na miaka 18, lakini pia mwaka wa 2021 juzi kati hapo aliweza kutimiza miaka 19. Lakini mwaka huu huu akiwa bado hajatimiza miaka 19, ilisemekana kwamba ana mahusiano na Rayvanny na vitu kama hizo, kitu ambacho kilipelekea Rayvanny kuingia katika matatizo fulani hivi, kusemekana kwamba anatembea na mtoto mdogo na vitu kama hizo. Ni mwaka huo huo Paula akiwa na miaka 18. Lakini pia mwaka huo huo baadaye wakaconfirm kwamba wana mahusiano kimapenzi, lakini pia Paula ana miaka 18 wakati huo. Na ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikizungumzia kunako mitandao ya kijamii kuhusu issue ile kwamba Paula ni mdogo, Rayvanny anatembea na mwanafunzi na vitu kama hizo, lakini pia baadaye ikaonekana kwamba ni wapenzi, kwa maana kwamba Paula tena sio mwanafunzi na vitu kama hizo. Ni story ambayo iliweza kutrend na kila mmoja kuanza kujiuliza maswali mengi sana. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea hapo, au ni kitu gani ambacho walikuwa nakitengeneza? Kwa sababu kwa sasa hivi kwa Tanzania watu wengi wanafahamu masuala ya kiki, kwamba huenda mtu akazusha tukio fulani lakini ni kiki, halina ukweli ndani yake na vitu kama hizo. Kwa hivyo pia katika swala hili la kwamba Paula ana ujauzito wa Rayvanny Vanny Boy, bado watu wengi wamekuwa hawana uhakika nalo, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa wakizusha baadhi ya vitu, mambo ya kiki na vitu kama hizo. Paula amekuwa akiposti katika Insta story yake kule IG akiwa anasema kwamba anatamani kuwa na mtoto, kitu ambacho kinaashiria kwamba huenda Paula ni kweli akawa ni mjamzito na vitu kama hizo. Lakini siku mbili zilizopita pia aliweza kumposti mtoto wa Faima ambaye amezaa na Rayvanny, kitu ambacho kinaonyesha huenda kweli Paula naye ni mjamzito na akiwa na mimba ya Rayvanny Vanny Boy. Bwana, katika hilo una maoni gani kuhusiana na hili ambalo limekuwa likitrend? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.